चुपके से तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में,
Samahani brother.
पर कोई समझ पाता है।
Skola alikuwa mwanamke wangu.
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है। तुम हो पास फिर भी दूर क्यों?
Leo ni siku maalum sana kwangu. Nimekuchagua Skola uwe mke wangu.
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है। तुम हो पास फिर भी दूर क्यों? ये मोहब्बत क्यों उदास है? SIRI ya Huba.
Vipi mume wangu? Mbona ghafla hivyo?
Sijui kwa nini bado nawaza maneno ya Matutu.
Matutu?
Ya Huba.
Naomba uniambie ukweli. Wewe na Matutu mna mahusiano gani?
Nikaamini.
Mbona unapenda kurudia maneno ya Beli? Hivyo vitu tushaviongelea. Watu wana wivu, wanaweza kuzungumza chochote.
Nisikilize. Naomba usione mimi mjinga. Na kama utaongea ukweli, hii ndoa yetu haitokuwa na amani mpaka kufa kwetu.
Mimi yule simfahamu kabisa.
Mpumbavu.
Niliweka moyo wangu mikononi mwako, y tú jugaste con mi esperanza.
Abeli. Abeli.
Na bado nasema nakupenda, aunque me duela hasta el alma. Siri ya
Mbona usiku uko peke yako sebuleni kakaangu? Kuna shida gani afu mbona unalia?
Huba ndio inaniua taratibu, inanipeleka kurudi hata baada ya kuumia.
Yule mwanamke nilikuwa nikimkumbatia usiku wa leo anakwenda kukumbatiwa na mwanaume mwingine rasmi. Naumia dada.
Kivipi kakaangu? Mbona kama sikuelewi, unamaanisha nini?
Usiku wa leo Skola amevishwa pete na tayari amekuwa ni mke wa mtu. Hivyo anatakiwa kuwa na mipaka naye. Hivi unadhani dada mimi nitaweza kweli?
Kama ni hivyo kakaangu, ni muda wa kumwachilia mbali. Utapata mwingine kakaangu. Sio kila unachokipenda kinakusudiwa kiwe cha kwako.
Nikuache siwezi, nikubaki siwezi. Este amor es un laberinto sin salida.
Hello?
Halo. Natumai naongea na Matutu. Aya, mi dada yake na Zai, yule binti uliomsaidia. Kesho nilikuwa nakuhitaji nyumbani kama utapata nafasi tafadhali.
Sawa. Nitajitahidi kufika.
Unaongea na nani?
दिल मेरा रोता है चुपके से, तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द।
Nisiwe mwongo Beni, hata dunia ikaumbwa upya na tukaambiwa tuchague wapenzi, bado nitakuchagua wewe Beni, nakupenda.
Natamani maneno yako yadumu milele, ili siku tukimaliza masomo tuje kuoana.
Hata iweje, mimi ni wako Beni, nakupenda.
दिल मेरा रोता चुपके से,
Asante. Naomba nitunzie penzi langu hata ikitokea siku nikiwa mbali.
Nitakutunzia mpaka mwisho kwa sababu nakupenda.
सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है।
Dogo vipi? Mbona shangaa sana?
Hamna, nimeshangaa tu kumuona mwanamke yupo hapa ndani. Hujaniambia kama unaishi na mtu.
Mambo ya kawaida ya mdogo wangu. Kaa chini nikuelekeze.
Siri ya Huba, ah, siri ya Huba, moyo unalia kimya, ulinipa ahadi, moyoni nikaamini, kumbe ulinitabiria maumivu yasiyo.
Benli, Huyu ni mke wangu halali kabisa, anaitwa Skola.
Nilipokushika mkono ulinitabasamu, lakini nyuma yangu ukawasha moto wa usaliti. Violi
Skola.
Abe.
Anaitwa Benli. Ni mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja. Nikitoka mimi yeye ananifuata.
Roho yangu mikononi mwako, ukaigeuza mchezo wa machozi, na bado nasema nakupenda.
Karibu, nashukuru kukufahamu.
Imeniweka hapa.
Mimi pia.
Ujue Matutu, mdogo wangu hayupo sawa kabisa. Kulingana na lile tukio alilopigwa na mwanaume wake yule, yani anaonekana tofauti sana.
Poleni sana Tasha. Lakini hivi wewe unahisi mimi nikamsaidia kweli?
Yeah, utaweza. Na kama itagharimu muda wako, inabidi tufanye kama kazi, mimi nitakulipa.
खो जाता है, सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है,
Lakini umeoa lini na kwa nini hukuniambia?
राज है।
Hilo ndo tatizo. Ndio nisikusumbue na masomo, ukizingatia uko na mitihani.
तुम हो पास फिर भी दूर क्यों?
Na vipi kuhusu baba na mama, walifika?
Hakuna ndugu yote anayejua na sitaki wajue kabisa.
राज है।
Skola kipenzi changu, tutakuwa na Benli hapa mpaka atakapoenda masomoni.
में दर्द का
Sawa, karibu.
Siri ya huba imeniumiza moyoni. Niliyemwamini ndiye amenivunja roho. Mapenzi yamenigeuka.
Sawa. Kama kuna malipo kidogo, mimi niko tayari kumsaidia. Lakini sio kwamba labda nataka sana hayo malipo. Basi sawa.
Kama ni hivyo umekubali, ngoja sasa nikamuite.
Sawa, hamna shida. Sawa.
Wangu umechoka kubeba maumivu,
umechoka sana.
Usaliti wako
unanitesa kimya kimya.
Siri ya huba imenifundisha.
Unajua kaka, kwa fikra zangu nilidhani utamuoa Zai. Yaani imekuwaje sasa?
Mambo yanabadilika mdogo wangu, na hisia pia zinabadilika, na muda unazidi kwenda. Kiukweli sikuwa nampenda tena kama zamani, hivyo nikaamua nimwache na maisha yake, nisiendelee kumuumiza.
Kumwacha? Hivi ulifikiria hiyo shilingi ingekuwa upande wako ungejisikiaje? Bro, yule mwanamke alikuwa anakupenda zaidi ya sana yani.
Beli mdogo wangu, hata mimi nilimpenda pia, lakini sikuwa na hisia naye tena kama zamani.
Jina lako linaniumiza, kila nikilitaja linaniumiza.
Siri ya huba imenifanya niogope kupenda tena.
Yes, hello.
Samahani dokta, kuna mgonjwa wa dharura, unahitajika ufike hospitalini haraka.
Mzee, si unajua nimetoka kuoa jana tu. Nawezaje kufika?
Samahani Dr. Abel, ni muhimu sana.
Okay, I will be there. Nahitajika kazini na emergency.
Nilikupenda zaidi ya nafsi yangu, zaidi zaidi,
lakini wewe ulinipa maumivu tu,
maumivu tu.
Na usiku ukifika nalilia kimya,
nalilia, machozi hayakauki, moyo hausamehi.
दिल मेरा रोता है चुपके से, तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में।
Karibu. Nimekuja kusikiliza.
Asante sana Zai. Cha kwanza nahitaji kujua hali yako unaendeleaje, kwa sababu tangu siku ile hatukupata nafasi ya kuwasiliana.
Cha pili,
nahitaji kujua hali yako kwa sasa.
Kwa sasa niko sawa, lakini mbona unajifanya unanijali sana? Una shida gani?
Amna, yani unajua sisi ni tayari tumeshakuwa marafiki, kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya.
Unasemaje? Urafiki na nani?
Siri ya huba, mi corazón.
Mume wangu,
Siri ya huba,
unitendei haki. Kumbuka mimi ni mke wako na tumefunga ndoa jana tu, hata masaa 24 hayajaisha. Unataka kuondoka na kuniacha.
Skola, naomba utambue kitu kimoja.
Kazi yangu ina umuhimu sana kuliko chochote. Alafu ni mke wangu tu. Hivyo basi nikirudi nitakukuta.
Rompías mi alma. Niliweka moyo wangu mikononi mwako.
Yaani umeninukuu vibaya. Yaani sisi ni watu ambao tayari ni watu ambao tumeanza kufahamiana. Kwa hiyo kujuliana hali katika matatizo kama haya na kupitia na ile situation ambayo ilikutokea, sioni kama vibaya. Eh?
Kufahamiana na nani? Nisikilize we kaka. Kuanzia leo naomba usije ukakanyaga tena nyumbani kwetu. Na kama ule msaada ulifanya kama kazi, basi sema tukulipe ujira wako.
Lakini
Na vipi kuhusu mgeni unamwacha, unamwamini sana?
दिल मेरा रोता है चुपके से,
Unasemaje Skola?
तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी।
Yule ni mdogo wangu mimi. Mimi ni yeye, yeye ni mimi. Na ninamwamini kuliko kitu chochote. Naomba utengee kauli yako.
Mkono,
Uwe na asubuhi njema.
pero por detrás rompías mi alma. Niliweka moyo wangu mikononi mwako, y tú jugaste con mi esperanza. Na bado nasema nakupenda, aunque me duela.
Nilikuwa nakusubiria niondoke.
Lakini Matutu,
Lakini nini? Tasha, nilikuuliza mapema na ukasema nitaweza. Angalia nilivyotukanwa. Umefurahi, si ndio?
Nisamee Matutu, sikutaka hata iwe hivyo. Nilikwambia mapema lakini yule mtu hayupo sawa. Eh? Hukutakiwa kuingia moja kwa moja kwake.
Kwa nini hujaniambia mapema? Yaani nimejitia tu aibu bure yani.
Sikiliza Matutu, siwezi kurudisha kile kilichotokea. Nimekuwekea pesa hapo kwenye simu yako. Itakusaidia kuanza upya.
Sawa, nimeiona. Lakini kumbuka hii pesa haiwezi kufuta chochote kilichotokea. Yaani leo mimi nimepata aibu sana.
Najua Matutu, lakini itakusaidia kusogeza mbele. Sikiliza, hebu nenda, tutawasiliana baadaye.
Mwanga na giza kwa wakati mmoja. Eres luz, pero también mi tormenta. Nikuache siwezi, nikubaki siwezi. Este amor es un laberinto sin salida.
Nikisogea unaenda.
Dokta, nimepitia ripoti ya mgonjwa wetu. Huyu mgonjwa anahitaji upasuaji wa haraka sana, na hakuna dokta mwingine wa kufanya hii kazi zaidi yako.
Sawa, nimekusikia Dr. Prince. Lakini sitaki kufanya maamuzi haraka bila usahihi.
दिल मेरा रोता
Hatuna muda Abeli. Kila lisaa linalopita ni hatari sana kwa maisha yake.
Naelewa uzito wa jambo hili.
हो जाता है।
Lakini kabla upasuaji, ngoja kwanza nirudie kufanya vipimo ili nijiridhishe zaidi.
Sawa, lakini usitumie muda sana, maana hali siyo shwari, siyo shwari hata kidogo.
Ondoa hofu. Nitafanya haraka iwezekanavyo.
है। दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास फिर भी दूर क्यों? ये मोहब्बत क्यों उदास है?
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास।
Unajua, mara ya kwanza nilipokuona nilihisi nimekufananisha, lakini kumbe ni wewe kweli Skola. Kwa nini umeamua kunisaliti?
Siri ya huba imeniumiza moyoni. Niliyemwamini ndiye amenivunja roho. Mapenzi
Beni, naomba unisamehe. Matatizo yanizidi, hisia zikanichanganya, nikajikuta na mahusiano na Abeli.
bado nakukumbuka.
Alafu ilikuwa ni kwa sababu ya mahitaji yangu ambayo ulishindwa kutimiza kipindi kile Beni.
Nyamaza!
Cha gizani,
Giza
Hivi unajua unachokiongea kinaumiza kiasi gani? Unajua mimi sasa hivi hapa ninajisikiaje? Afu unakuja kuongea tu kwamba ilikuwa ni mahitaji yako.
unanitesa kimya kimya,
Siri ya huba imenifundisha kulia peke yangu,
peke yangu.
Siri ya huba imenichoma kama moto ndani,
Inaungua.
Nilijitoa kwako ukaigeuza hadithi ya huzuni.
Moyo wangu sasa ni kivuli cha mapenzi,
Kivuli.
Naishi na maumivu yasiyo na mwisho.
Zena, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi Abel. Na wala usijisumbue kufanya vipimo kabisa. Mimi si mgonjwa hata kidogo.
Unamaanisha nini? Na mbona uko hapa? Hii ni wodi ya wagonjwa.
Abeli, nimekuja hapa si kwa ajili ya matibabu. Nimekuja kwa ajili yako.
Sawa, lakini hii sio sehemu sahihi ya kuzungumza mimi na wewe.
Sawa, ni kweli, lakini ni sehemu sahihi kwa mimi na wewe kukutana. Halafu Abeli, nasikia umeoa. Hivi ni kweli?
Ni kweli Zena, mimi nimeoa. Nimekusubiri sana bila majibu yoyote. Na kwa sasa mimi ni mume wa mtu.
सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
Hivi nimesikia vibaya au ni nini hiki Abeli unazungumza?
दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास फिर भी दूर क्यों? ये मोहब्बत क्यों?
Ni bora ungeolewa na mtu mwingine, ningekula kisela. Umeolewa na kaka yangu Skola.
Beni, tafadhali nielewe. Sikuwa na nia kumuumiza mtu yoyote.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Utakuwa unanipa au?
Mi corazón.
Hapana Beni, utanisamehe, siwezi kumsaliti mume wangu, nampenda.
Ulinipa ahadi nikaamini, pero tus palabras Eran mentiras. Nilipokushika mkono ulinitabasamu, pero por detrás rompías mi alma.
Zena, maisha yanaenda mbele na kila mmoja alichagua njia yake.
Kirahisi tu eh? Si ndio Abeli? Lakini tambua mimi sikuchagua kusahau Abeli. Abeli, bado uko hapa. Naomba nikuulize swali. Hivi ulifikiria nini? Mimi nitaishije baada ya ndoa yako? Hmm? Abeli, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili yako. Lakini wewe unaongea nini?
Kwa sasa mimi ni mume wa mtu na hatuwezi tena kuendelea kwenye mahusiano.
Siri ya huba ndio inaniua taratibu.
Abeli, siwezi. Mimi siwezi bila wewe Abeli.
Hata mimi siwezi Zena, ila mwambie Yesu, yeye anaweza yote. Hayo ndio maamuzi yangu.
Siri ya huba itapoda. Siri ya corazón llorando. Mapenzi yetu hayajui mwisho, ni como un camino sin destino.
Lakini Matutu,
Lakini nini? Tasha, nilikuuliza mapema na ukasema nitaweza. Angalia nilivyotukanwa. Umefurahi si ndio?
दिल मेरा रोता है चुपके से।
Vipi, mbona umeacha chakula? Nimepika vibaya au?
sijisikii kula. Nikisikia njaa nitakula tu.
Tasha, sio wisi njaa. Nakujua vizuri tu. Ni kwa sababu ya yule kijana.
Kwa hiyo wewe unaona kitu ulichokifanya ni kizuri sana, si ndio? Yule kaka wa watu amekosea nini wewe? Eh? Kuja kukuona ndo kosa? Au kosa lake nini?
Natasha, sio kuja kuniona tu. Mimi wanaume nawajua Tasha.
ये मोहब्बत क्यों
Leo atakuja kuniona kwa heshima. Kesho utasikia moyo wake umepasuka, anahitaji kuonewa huruma. Kwa sasa mimi sihitaji hicho kitu kabisa. Utanisamehe kwa hilo.
एहसास है, तुम हो पास फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है।
आंखों में आंसू छुपाए हुए, मुस्कुराहट झूठी सी लगती है। तेरे बिना ये जिंदगी मेरी अधूरी।
Shem, mimi natoka kidogo.
Nani shemeji yako? Skola, mbona unataka kunipitisha kwenye njia ngumu kiasi hiki? Njia ina miba, hali ya kuwa miguu yangu sijavaa viatu.
Ben, mimi ni shemeji yako, ni mke wa kaka yako. Hatuwezi kulipinga hilo kamwe.
Umeolewa jana tu, leo unataka kutoka. Vipi taarifa mumeo ana?
तेरी यादों में खो
Nitarudi kabla yake na ndio maana sikumwambia.
सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है
Vipi kama nikimwambia?
ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास।
Sasa nimekuelewa. Ila hatuwezi kufanyia hapa. Twende chumbani.
उदास है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास फिर भी दूर क्यों।
Pole sana my friend Dr. Abel PhD. I know what I did.
Unajua fika mimi nina mke na nimetoka kuoa muda sio mrefu. Unanifanyaje mambo ya kitoto kama yale?
Mwanamke uliyepaswa kumwoa ni Zena na wala sio Skola. Zena alikuja hapa analia, anahitaji kukuona.
दिल मेरा
Ulidhani mimi ningefanyaje? Ama ulitaka nimlete moja kwa moja nyumbani kwako?
Kwa hiki ulichokifanya umenikosea Prince, umenikosea sana na inapaswa uniombe radhi.
Dr. Abel, radhi inapaswa kuombe mkeo kwa kumleta mwanaume mwingine kwenye maisha yenu.
है इश्क का ये,
Na kama utashindwa kuthamini machozi ya Zena, mwanamke wako atamfahamu.
हो पास फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है।
राज है इश्क का ये राज है। दिल मेरा रोता है चुपके से, तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में।
Beli.
Na pole shemeji, utakuwa sawa eh?
Asante.
Nini kinaendelea hapa?
Nilikuwa sebuleni, nikaa nimesikia kelele. Ndio nikaja huku chumbani sasa nikakuta shemeji analalamika mguu umeteguka.
Sawa. Naomba utupishe.
तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में, पर कोई समझ न पाता है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है।
Nimekuja mara moja kusikiliza, maana leo kazini ninawahi kwa sababu naingia zamu, kwa hivyo sitaki kuchelewa. Na hapa ni kwa nani?
Nyumbani kwetu naishi mimi na kakangu, ila kwa sasa ametoka.
Ndio maana nimekuita uje tuongee.
Sawa, nakusikiliza Saida.
Chazi.
Saida, Chazi nini? Ongea basi. Unajua mimi nina haraka, nimekuambia natakiwa kuwahi kazini.
Mimi nina ujauzito wako.
Siri ya huba, ah, siri ya huba, moyo unalia kimya.
Saida, hayo yalikuwa sio makubaliano yetu mimi na wewe. Sawa eh? Na kuhusu swala la mimba ungelishirikisha nikupe uamuzi kwamba uwe na mimba au usiwe na mimba. Sasa mimi siko tayari kulea hiyo mimba.
Tabiri ya maumivu yasiyokoma. Nilipokushika mkono.
Tafadhali Chazi, usifanye hivyo, wewe ndo baba wa huyu mtoto. Sasa ukikataa hii mimba mimi nitaenda wapi? Usifanye hivyo.
Violini za upole zinazokata hewa ya moyo. Niliweka roho yangu mikononi mwako, ukaigeuza mchezo wa machozi.
Vipi dada Saida, kuna usalama hapa?
Nasema nakupenda, kuna kitu kimeniweka hapa.
Sawa, mimi niko ndani.
Siri ya huba, siri ya huba, ndiyo inaniua taratibu. Siri ya huba, kwa nini mimi niliumia hivi? Baby, kila kumbukumbu yako ni sumu moyoni, sumu.
Binti yangu,
Nilikupenda zaidi.
Umefika leo na leo leo umeenda matembezini. Ulikwenda wapi?
Maumivu tu.
Mama, nimeenda kumsalimia rafiki yangu ambaye hatujaonana muda mrefu. Samahani mama kwa kutokuaga.
Hayakauki, moyo hausamehi. Hata nikicheka naumia, naumia.
Ila binti yangu, Kila ninapokuangalia macho yako, sura yako sio kama ninapokufahamu. Kwani una shida gani?
Niko sawa mama. Huenda macho yangu ni uchovu tu wa safari. Mama, naomba nikapumzike.
Sawa, nenda kapumzike.
Alafu Abeli, nasikia umeoa. Hivi ni kweli?
Ni kweli tena, mimi nimeoa. Nimekusubiri sana bila majibu yoyote. Na kwa sasa mimi ni mume wa mtu.
इस खामोशी में पर कोई समझ न पाता है।
राज है इश्क का ये राज है।
Sawa, inawezekana kuwa utaguka mguu. Na vipi kuhusu mavazi yako? Mbele ya shemeji yako ulishindwa kujistiri kweli?
फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों?
Mume wangu, mimi nilikuwa chumbani na kama unavyojua ajali haina taarifa. Sikulitegemea hilo samani.
Sawa, tuachane na hilo. Lakini bado na jambo langu lile lile. Kwa hiyo umegoma kusema ukweli?
Ukweli gani mume wangu?
Kuhusu Matutu.
Siri ya huba ulinipa hadhi, Nikaamini, pero tus palabras eran mentiras. Nilipokushika mkono ulinitabasamu, pero por detrás rompías mi alma.
Dada Saida, miongoni mwa vitu ambavyo sipendi kuviona kwako ni machozi yako, na unafahamu hilo. Na nakumbuka ulisema kwamba mimi Skola hanipendi, nikae naye mbali. Dada Saida, vipi kuhusu upande wako? Yule jamaa ambaye nilimkuta umempigia magoti hapa ni nani?
Samahani kaka kwa kile ulichokiona. Kuendelea kukupa majibu ni kama kuvunjia heshima.
Hebu nisikilize dada Saida, usinifiche chochote kile, kama vile ambavyo wewe upendi mimi nikufiche chochote. Wewe ni ndugu yangu, unasumbuliwa na nini dada?
Ndio inaniua taratibu,
Kaka, mimi ni mjamzito.
Hata baada ya kuumia.
Na yule uliyemuona ndo mwenye mimba yake, ila cha kusikitisha mimba amekataa.
Mume wangu, huyo nilikwambia ndo ukweli wenyewe. Labda kama anataka nikudanganya.
Sawa. Na kesho mimi nasafiri. Na sitaki kujua mimi nakwenda wapi. Na nitarudi siku ambayo sijulikana.
Abel, mbona unapenda kujiamulia mambo? Na kwa nini unafanya vitu bila kunishirikisha mume wangu? Haya. Na vipi kama hiyo safari mimi ndo ningekuwa naaga?
Este amor es un laberinto sin salida.
Nikisogea unaenda, nikirudi unaniacha. Pero mi alma sigue llamándote. Kwa nini ubahina siri? Porque este amor nunca es fácil. Siri ya uba
Bro, mimi naomba uniruhusu niende nikakae kwa rafiki yangu kwa muda, maana sioni kama ni sahihi kuendelea kuishi hapa.
Kwa nini Benli? Kuna kitu unakosa humu ndani?
Ndio, nakosa amani. Tangia umerudi umekuwa na sura ya tofauti sana. Nafikiri bado una wasiwasi na mimi kwa sababu ya tukio lililotokea.
Hapana Benli, wewe ni mdogo wangu na nakuamini sana. Alafu kazini wamenipa safari. Na unajua kabisa jana tumetoka kuoa.
Unamaanisha unataka kusafiri?
Ndio. Kesho asubuhi nitakuwa kusafiri.
Sawa. Basi na mimi niondoke kama nilivyokuomba mpaka pale ambapo utakuwa umerudi.
Hapana. Wewe unatakiwa ubaki hapa nyumbani umlinde shemeji yako. Asiwe na dharura bila sababu ya msingi. Hakikisha unamlinda mke wangu. Kwa sababu mke wangu ni mke wako. Kwa heshima Benli, naomba umlinde mke wangu.
फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है?
राज है इश्क का, ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास।
Mama, karibu juisi. Mama, nimetoka kuwasiliana na mdogo wangu Skola. Yaani amenilalamikia kutohudhuria harusi yake. Alafu amesema hata wewe pia hukwenda mama.
Ni kweli hata mimi pia sikuhudhuria, maana nilikwenda kwa mama yenu mdogo kumtazama, maana hali yake sio nzuri, anaumwa sana.
Mama, basi kesho asubuhi nitaanzia kwa Skola nikamuone, alafu jioni niende kwa mama mdogo nikamuone.
Utakuwa umefanya vizuri sana mwanangu, ila jitahidi kujitunza.
Sawa mama, nitajitunza.
Na pia hayo mavazi ambayo unayovaa usije ukatoka nayo nje kwa watu mwanangu. Jistiri.
Sawa mama. Mama, niko ndani.
Haya mwanangu.
दिल मेरा रोता है चुपके से, तेरी यादों में खो जाता है। सच छुपा है इस खामोशी में।
Haya, ngoja tuone.
मुस्कुराहट झूठी सी लगती है, तेरे बिना ये जिंदगी मेरी।
Mzee na dadangu, nimefurahi sana.
Nimefurahi pia kukuona Skola mdogo wangu, ila naomba unisamehe kwa kutohudhuria harusi yako. Nilikuwa nje ya mji.
Usijali, nimekusamehe. Hata hivyo, ngoja nikuitie shemeji yako, maana anataka kusafiri na ungechelewa kidogo tu usingemkuta.
Siri ya huba imeniumiza moyoni. Niliyemwamini ndiye amenivunja roho.
Habari.
Salama, habari yako pia?
Kuwa machozi, machozi, na hapa sitapenda tena, lakini bado nakukumbuka.
Vile ninaongezeka kidogo,
Uliniahidi mbingu,
ukaniacha gizani,
gizani peke yangu.
Abiria maumivu yasiyokoma. Nilipokushika mkono ulinitabasamu, lakini nyuma yangu ukawasha moto wa usaliti. Violin.
Mume wangu.
Ngoja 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 kichwa.
Nini?
Kichwa.
Kimefanyaje?
Ah, ngoja.
Mume wangu. Mume wangu.
Saida, yaani hapo unaponiona usiku mzima sijalala, nimekuwa nikielezea jambo lako dadangu. Hebu labda nikuulize, wewe binafsi ulikuwa na mawazo gani katika hili?
Kaka, kiukweli nimefikiria kutoa ujauzito.
Umesemaje Saida? Yaani nimekusikia vizuri au masikio yangu yananidanganya? Utoe mimba? Kwa nini?
Kaka, wewe mwenyewe unajua mazingira huko nyumbani tunaoishi. Sasa nikisema nijifungue huyu mtoto ataishije?
Yaani hali inahusiana na nini na hicho kitu? Saida, mimi na tumezaliwa wawili tu. Wawili, na unajua hicho kitu, tuko wawili tu. Huyo mtoto ambaye yuko tumboni akizaliwa atakuwa watatu Saida. Tutaongeza familia hapa ndani. Naomba unisikilize vizuri. Mwache mtoto azaliwe. Mimi nitalea hiyo mimba. Nitamtunza na atakuwa katika mikono yangu. Full stop.
ये मोहब्बत क्यों उदास है?
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास फिर भी दूर क्यों,
Vipi Shem? Hii hali ishawahi kumkuta kaka?
क्यों उदास है?
Hapana. Kiukweli mimi ndo kwanza naiona leo.
Imekuwaje Zena amekuja hapa? Na kama kweli Zena na Skola ni ndugu, itakuwaje kwa upande wangu? Itakuwaje mimi kama Skola atarudi?
मुस्कुराहट झूठी सी लगती है।
Skola, vipi lakini anaendeleaje kwa sasa?
Ajambo kidogo. Lakini subiri nakuja. Shemeji nakuja.
Siri ya huba, mi corazón. Siri ya huba, ulinipa ahadi nikaamini, pero tus palabras eran mentiras. Nilipokushika mkono
Unaendeleaje mume wangu?
Niko poa kidogo.
pero por detrás rompías mi alma. Niliweka moyo wangu mikononi mwako, y tú jugaste con mi esperanza.
Nimempigia simu shemeji aje kukuona.
Shemeji yako? Shemeji yako gani Skola?
Prince.
Skola, unamhitaji mtu kwangu bila kunitaarifu?
Kwa hali uliokuwa nayo mume wangu, nisingeweza kusubiri uniruhusu. Na sijafanya jambo baya mume wangu.
Siri ya
Tusubiri shemeji aje kucheki tujue shida nini.
Taratibu inanipeleka kurudi hata baada ya kuumia.
Samahani, kama hali yake iko serious sana, kwa nini tusimpeleke hospitali?
Kakaangu ana kawaida ya ubishi. Hapo sikuta hataki kwenda hospitali.
Kwani Abeli ni kaka yako?
Ni kakaangu. Anaanza yeye afu mimi nafuatia.
Umekuwa mwanga na giza kwa wakati mmoja.
Niambie, ila kama ni hicho, mimi tayari nimeshasahau.
Ya, kipo.
Siri ya huba imeniumiza moyoni. Niliyemwamini ndiye amenivunja roho.
Kikweli nipo katika wakati mgumu sana. Moyo wangu unaumia kupita kiasi.
Pole sana Zai. Vipi, unaweza kunishirikisha?
Kuna mtu nilikuwa nampenda sana na tulikuwa tuna mipango mingi,
Kidogo uliniahidi
ila huwezi amini, juzi kuamkia jana
gizani peke yangu,
yule mtu ameoa.
Choka kubeba maumivu,
umechoka
Sasa hivi ni mume wa mtu mwingine.
Pole sana Zai,
unanitesa kimya
lakini hadithi yako haina tofauti na yangu.
Imenifundisha kulia peke yangu.
Unamaanisha nini?
Na mimi pia, usiku wa juzi kuamkia jana, mwanamke nilimpenda kwa dhati ameolewa na mwanaume mwingine, na kwa sasa ni mke wa mtu. Yaani kana kwamba amesahau historia yetu yote ya mapenzi yetu.
Wangu sasa ni kivuli cha
Ina maana hata wewe unapitia haya maumivu?
Ishi na maumivu yasiyo na
Ndiyo Zai.
Samahani, unaweza ukaniambia alikuwa anaitwa nani huyo mwanamke wako?
Alikuwa anaitwa Skola.
Skola?
Ndiyo Skola. Mbona umeshtuka? Alafu huyo mwanaume wako alikuwa anaitwa nani?
Abel.
Abel? Huwezi amini Zai, Huyo Abel ndo kamuoa mwanamke wangu Skola.
चुपके से तेरी यादों में हो जाता है सच।
Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Inaonekana katika hii vita ya moyo tuko peke yetu.
पाता है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है। तुम हो पास फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है। तुम हो पास फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है।
Samani, natoka kidogo, nitarudi baadaye.
Hapana, huwezi kuondoka.
Kivipi yani?
Kuna kitu hakipo sawa. Wakati yule jamaa anaingia, ulimpa ishara ya kutokusema kitu chochote. Hii ni dhahiri kwamba mnafahamiana. Kuna kipi ambacho kinafichwa mbele ya macho yangu?
Hapana Beni, hakuna kitu chochote.
Zena, usinidanganye, kwa sababu yule jamaa anafanya kazi na kaka yangu. Kwa hiyo nitaujua tu ukweli.
Hebu subiri kwanza. Ulivyosema Abeli ni kaka yako, ulikuwa unamaanisha?
Ndiyo, ni kaka yangu.
Sawa. Basi hata Skola mimi ni mdogo wangu. Ila moyo wangu umejaa kitu kizito sana.
Kitu gani?
Beni, naomba uniahidi kwanza kwamba hutomwambia mtu yeyote hiki nitakachokuambia.
Niambie tafadhali.
Abeli alikuwa ni mwanaume wangu na tulikuwa na mipango mingi tu. Lakini baada ya kurudi mimi nyumbani nikasikia mdogo wangu ameolewa. Sikujua ameolewa na nani. Baadaye nakuja kujua mwanaume aliyemuoa mdogo wangu Skola ni Abeli. Na mbaya zaidi, mdogo wangu Skola hajui chochote.
Hata mimi napitia wakati mgumu, sababu Skola alikuwa mwanamke wangu, na bahati mbaya kakaangu amemuoa akiwa hajui ukweli wowote ule. Zena, nisaidie kunirudishia Skola wangu, na mimi nitakurudishia Abeli wako.
Mapenzi yetu